Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, licha ya msemaji mkuu wa serikali anaitwa Dr. Hassan Abbasi kujitokeza mbele ya umma kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter na kueleza kukanusha maneno ama matamshi ya waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi kwamba mwanahabari Azory Gwanda amefariki dunia, waziri mwenyewe ameamua kujitokeza hadharani na yeye kuweza kuzungumzia swala hili. Profesa Palamagamba Kabudi anajitokeza hadharani na kueleza kwa kifupi juu ya kile kilichotokea mpaka watu wakaanza kusambaza taarifa hizo potofu katika mitandao ya kijamii. Huyu hapa tumsikilize na kumtizama katika video hii.
Nimehuzunishwa na taarifa zinazoendelea kuchapishwa na kusambazwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikininukuu kimakosa na nje ya muktadha ya niliyosema katika mahojiano yangu kwenye kipindi cha BBC Focus on Africa, zikidai kuwa nimethibitisha kuwa mwanahabari Azory Gwanda amefariki dunia. Hii siyo tafsiri sahihi kabisa kuhusu kile nilichokisema. Katika mahojiano hayo nilieleza kuwa tukio lililotokea Kibiti lilikuwa ni tukio la kuhuzunisha na wapo Watanzania waliouawa na wengine kupotea. Sikuthibitisha kuwa Azory Gwanda amefariki. Mpaka sasa hakuna uthibitisho kuwa Azory Gwanda yuko hai au amefariki. Vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea kuchunguza tukio hilo na matukio mengine yaliyotokea katika machafuko ya Kibiti mkoani Pwani yaliyosababisha watu kadhaa kupoteza maisha ama kupotea.
Kumbuka kwamba kanusho hilo linakuja kufuatia taarifa iliyokuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba Profesa Palamagamba Kabudi, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, amethibitisha kuwa mwanahabari Azory Gwanda amefariki dunia. Sasa awali, kabla ya Profesa Palamagamba Kabudi kutoa taarifa hii ulioitizama hapo, msemaji mkuu wa serikali anaitwa Hassan Abbas, daktari huyu Hassan Abbas alishajitokeza katika mtandao wa kijamii wa Twitter na akanukuu maneno ya Profesa Kabudi akisema kwamba mpaka sasa hakuna uthibitisho kwamba Azory yuko hai au amefariki, na hilo ni katika kutolea ufafanuzi. Sasa Profesa Kabudi amesema amepokea kwa masikitiko tafsiri zilizotolewa na baadhi ya watu kufuatia kauli yake aliyoitoa wakati akihojiwa kwenye kipindi cha BBC Focus on Africa, kwa kuwa tafsiri hizo zimenukuliwa kimakosa. Katika tweet aliyoiweka msemaji mkuu wa serikali anaeleza, nimepokea kwa masikitiko taarifa potofu zinazoendelea kuchapishwa kwenye mitandao ya kijamii ikinukuu kimakosa mahojiano yangu kwenye kipindi cha BBC Focus on Africa, zikidai kuwa nimethibitisha kwamba mwanahabari Azory Gwanda amefariki dunia. Tweet nyingine, mpaka sasa hakuna uthibitisho kuwa Azory yuko hai au amefariki. Vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea kuchunguza tukio hili na matukio mengine yaliyotokea katika machafuko ya Kibiti, Pwani, yaliyosababisha ama watu kadhaa kupoteza maisha au kupotea. Profesa Kabudi anasema katika mahojiano hayo alieleza kwamba tukio hilo lililotokea Kibiti mkoani Pwani ni la kuhuzunisha na watu na wapo wa Tanzania waliouawa na wengine kupotea. Tweet nyingine ya tatu ambayo anaiweka msemaji mkuu wa serikali kuhusiana na kukanusha taarifa hizo kama watu walivyokuwa wanapotosha. Hii siyo tafsiri sahihi kuhusu kile nilichokisema katika mahojiano hayo. Nilieleza kuwa tukio lililotokea Kibiti lilikuwa ni la kuhuzunisha na wapo Watanzania waliouawa na wengine kupotea. Sikuthibitisha kuwa Azory Gwanda amefariki dunia. Sasa kuna kitu ambacho nataka unielewe ndugu yangu. Hizi tweet unazoniweza kusomea tatu, msemaji mkuu wa serikali Hassan Abbasi ameziweka kwa kumnukuu Profesa Palamagamba Kabudi, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kwa hivyo licha ya msemaji mkuu wa serikali kuweka nukuu hizo za waziri Palamagamba, ye mwenyewe akaona okay, bado imekanushwa, lakini bado watu wanaendelea kuisema, akaamua kujitokeza hadharani sasa na kutoa taarifa hiyo ambayo umetoka kuitizama hapo kwa mara ya pili na kukanusha ili kuweka sawa zile taarifa potofu zilizokuwa zinasambaa, kwa sababu licha ya hivyo tayari vyama vya siasa vilikuwa vimeshaanza kuingilia swala hili.
Na wadau wengine wapenda siasa walikuwa wameshaanza kuingilia swala hili. Sio wapenda siasa tu, hata watu wengine wa kada mbalimbali walishaanza kuliingilia swala hili na likaanza kuendeshwa sasa kisiasa kisiasa. Yani haikuwa inatafutwa ile kauli halisi, aidha Profesa Palamagamba Kabudi alitamka kimakosa ama alitafsiriwa vibaya au vipi. Lishaanza kupelekwa katika mkondo fulani ya kwamba sasa Mheshimiwa Palamagamba anataka utoe ufafanuzi wa kina. Kwa kuthibitisha hilo, tayari chama cha ACT Wazalendo kupitia kwa taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari na umma kupitia Ado Shaibu, katibu wa itikadi, mawasiliano na uenezi ACT Wazalendo, katika taarifa yake ya tarehe 12 Julai ilieleza taarifa kwa umma na kusomea kama ilivyoandikwa. Tarehe 10 Julai 2019, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Profesa Palamagamba Kabudi kwenye mahojiano yake na shirika la utangazaji la BBC alitoa kauli ya kushtua na kuhuzunisha kuwa mwandishi Azory Gwanda alipotea akafariki. Kauli hii ya kuthibitisha kifo cha mwanahabari Azory Gwanda aliyepotea miaka miwili iliyopita ni ya kwanza kutolewa na kiongozi wa juu wa ngazi ya Waziri Kabudi. Licha ya Waziri Kabudi kutoa ufafanuzi kuwa kauli yake ilinukuliwa vibaya, lakini ni kweli wa dhahiri kuwa Profesa Kabudi alitoa kauli hiyo iliyosema waziwazi kuwa Azory alipotea akafariki. Hivyo basi ACT Wazalendo hatukubaliani na uteuzi wa waziri utetezi, hatukubaliani na utetezi wa Waziri Kabudi. Hapo nimenukuu. Sasa tunaendelea. Wanasema wito, ACT wanatoa wito. Moja, tunataka jeshi la polisi limuite na kumhoji Waziri Kabudi atoe maelezo ya wapi, lini na kwa namna gani mwanahabari Azory Gwanda alifariki. Mbili, serikali itoe ufafanuzi wa kina kuhusu swala la Azory, nani walimteka na kwa nini walimteka, wapi alipelekwa, bado yuko hai au amefariki, mwili wake uko wapi? Kama Azory amefariki, serikali ihakikishe mwili wake unakabidhiwa kwa familia yake ili waweze kuuzika na kuweka matanga kwa mujibu wa mila na desturi. Tatu, tunatoa rai ya kuwako kwa uchunguzi huru wa kimataifa kuhusiana na kuhusu swala la Azory Gwanda. Mwisho wa taarifa hiyo ya ACT Wazalendo. Alafu ikapigwa Ado Shaibu, katibu wa itikadi, mawasiliano na uenezi ACT Wazalendo, imetolewa Julai 12 kama nilivyokueleza mwanzoni. Serikali imekanusha kwamba kile kinachosambaa sicho, bali hichi ambacho kimezungumzwa na Profesa Palamagamba Kabudi sasa hivi kupitia video ambayo umeitazama ndicho chenyewe. Sasa uzuri ni kwamba nimefanikiwa kupata mahojiano yale halisi kabisa. Yalikuwa aina mbili. Kuna yale ambayo yalikuwa yanatolewa kwa lugha ya Kiswahili ambayo tayari tuliyaripoti mapema, kwa maana mahojiano yale ya Profesa Palamagamba Kabudi na mwandishi huyo wa BBC kwa lugha ya Kiswahili, lakini kuna mengine ambayo yalikuwa ni kwa lugha ya Kiingereza. Sasa yale ya lugha ya Kiingereza ndiyo ambayo anadaiwa Profesa Palamagamba Kabudi alisema hayo ambayo nimekueleza, ambayo pia amepelekea huku kote tunafika, hii habari inafika huku kote. Sasa ninayo hapa na nataka nikuletee, mwisho wa siku tuifunge hii taarifa. Huyu hapa Profesa Palamagamba Kabudi akizungumza na mwandishi wa BBC katika kipindi cha Focus on Africa, kwenye mahojiano hayo ambayo yameibua taarifa hizi nyinginezo zote. Mwisho usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Well, I caught up with Tanzania's Foreign Minister Palamagamba Kabudi today and asked him why his government was trying to muzzle the press.
The press in Tanzania is free to operate, not only Tanzanian press, but also foreign-based press. The BBC is operating in Tanzania. They have a studio quite well. Deutsche Welle, Radio Free, Radio France International, Reuters, Bloomberg.
Since 2015, since this administration came into office in 2015, at least 5 newspapers and 2 radio stations have been suspended under the pretext of false information, sedition, and threatening national security. If that is not muzzling of the press, what is that?
The only newspaper which has been closed down is the one which was supporting the government, known as Tunatekeleza, because of corruption. The other newspapers, they were suspended. One of them for 7 days. But there is a newspaper known as Nipashe. Once they realized actually they have committed professional misconduct, they suspended themselves for 3 months. So no single newspaper has been banned.
When the government follows those suspensions with the kind of statement that President Magufuli made in 2017, when he said media houses and journalists should not take their freedoms too far, What exactly does that mean? Don't take your freedoms too far.
Yes, freedom of the press under our constitution and under any country, like any other freedom, is limited. The limitations are the following: public safety, public health, public security. So any newspaper, or any news media, or any media which goes beyond the prescribed freedoms under privacy, the right to privacy. So if it goes beyond and infringes on the right to privacy, defamation, security, public health, in our case, if it attacks the fundamental principles of our nation, secularism is one of them.
I need to ask you about Azory Gwanda, a Tanzanian journalist, investigative journalist who had been writing stories about the rate of murders in a part of the country. Now, he's been missing since November 2017. Where is he?
Let me tell you, when you refer to that matter, that was one of the most painful experiences that Tanzania went through. In the Rufiji area, it's not only Azory Gwanda, Azory who has disappeared and died. I want to assure you, we are now taking every measure, not only in Rufiji, but in other areas of Tanzania, to make sure that our people are safe, be they journalists, be they police, be they ordinary citizens.
I was speaking there to the Tanzanian Foreign Minister, Palamagamba Kabudi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.